وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الأول قبل كل أول، والآخر بعد كل آخر، شديد العقاب لمن كفر، وغفور رحيم لمن تاب عليه. كتب الفناء على جمعه والبكاء على نفسه. أشهد أن لا إله إلا الله واحد القهار، علا فكبر وعصي فغفر. وأشهد أن سيدنا ومعلمنا ورسولنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم أتى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. إخوة الإيمان، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله الحنان المنان، كما قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ولذلك إخوة الإيمان، لا خير أن يكسر مالك وولدك، ولكن الخير هو أن تعقل عن الله ثم تطيعه، وهو خير في الدنيا والآخرة. إخوة الإيمان، أنا موضوعة اليوم عنوان يقول: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. أما بعد، صدق الله العلي العظيم. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadi, sala na amani ziwe juu yake, kashahidia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, na hakuna kitu kinasaidia mwanadamu ndani ya maisha yake ambayo tunaishi sote hapa duniani isipokuwa ni kalimatu tauhid, kumjua Mungu na kuishi jinsi Mungu anataka na kujua Mtume Muhammad ya kwamba ni mjumbe wake na ni mtume wake. Hayo ndio mafanikio, ndugu zangu, na hakuna yule ambaye anaweza kujivunia kufanikisha kama hana uchamungu. Ndugu zangu katika imani, akituwezesha Mwenyezi Mungu, tunapendelea kugusia kauli ambayo iko maarufu miongoni mwa kauli za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Hii sishe tunaipendelea sababu Mwenyezi Mungu ametutahadharisha sisi na maisha ya dunia. Alijua kwamba tutaipenda dunia, tutaiona dunia na itakuwa ni tamu kwa kila mmoja wetu ndani ya maisha yake, lakini akasema wal akhiratu khairu wa abqa. Hivyo hivyo dunia kuna akhera.
Manake kuna maisha yenye tukaipata sote, uwe mwaminifu usiwe mwaminifu, maisha ya akhera itatufikia kama vile vile maisha ya dunia tumo ndani yake. Lakini Mungu alijua akatuambia, bal tu'thiruna alhayata dunya, hii ya dunia hii ni ya wakati imepangiliwa, lakini akhera ndio iliyokuwa kubwa. Ndio maana Mungu akasema innama alhayatu dunya laibun, hivyo hivyo dunia hii ni nzuri, laibun wa zinatu wa tafakhuru wa takathuru. Dunia ni nzuri sote tukiangalia jinsi ni nzuri. Ukiona maisha ya dunia ni competition ya mambo fulani, miongoni mwayo takathuru fil amwal wal banin. Sote tunafanya competition katika amali na watoto. Hivi vitu viwili ndio vinatupatia sana miongoni mwa ladha ya tamu ya dunia. Wal akhiratu khairu wa abqa. Lakini vile vile vitu mbili vya tunavyo ndani ya dunia vinatusaidia vile vile kuipata dunia na akhera. Ndio maana Mtume akasema ad-dunya daru man la dara lahu wa mala man la mala lahu wala yajma dhu aqlihi min aqlihi. Sasa Mtume kutaka kutuonesha kama tuwe makini na dunia, akasema ya kwamba daru man la dara lahu wa mala man la mala lahu wala yajma dhu aqli min aqlihi. Akasema mwenye kuwa na akili hati yake matumaini yake yote ndani ya dunia, parce que le monde est ce qu'il est. Nous menons la vie d'ici-bas, mais c'est une vie qu'Allah subhanahu wa ta'ala a prescrit pour une période limitée. Si nous devons réellement investir, le prophète alayhi salatu wassalam voulait nous montrer que on ne peut pas investir dans la vie d'ici-bas quand on ne sait pas si on va vivre éternellement. Donc le prophète a été très averti et il a voulu nous avertir aussi. Et c'est pourquoi aujourd'hui nous sommes en train de nous rappeler Ad-dunya, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. L'investissement que nous faisons dans ce monde. Parce que le prophète a dit, celui qui est plus malin, celui qui est plus intelligent, il ne peut pas capitaliser son investissement dans la vie d'ici-bas. Pourquoi il a voulu nous rappeler? Parce que tout ce que nous faisons dans ce monde, c'est pour une période. Et chacun de nous peut faire une évaluation, il va comprendre que sa situation s'améliore par rapport à une période donnée. Il peut arriver que dans ce monde, tu as été né, comme l'a dit le prophète. Tu as grandi, c'est ça le monde. Tu es devenu jeune à une période donnée. Tu as été enfant à une période donnée. Tu vas passer dans une vie d'adulte. Après, tu vas passer dans une vie de vieillesse. Donc, le monde en soi, on est en train de vivre dans ce monde, mais chacun de nous a une histoire par rapport à une période donnée. Et si cette période est déjà dépassée, on n'a plus encore à rattraper la période passée. Pourquoi? Wama al-hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Parce que la vie d'ici-bas, Dieu a calculé ça par rapport à chaque période et à chaque mois. C'est pourquoi bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal-akhiratu khayru wa abqa. Ceux-là qui nous ont précédés avant nous, lorsqu'ils ont appris ces versets coraniques, ils ont compris que nous sommes dans un monde Il y a toujours des choix. Et c'est pourquoi Dieu dit, Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Dans ce monde, on a toujours des choix qui doivent guider notre conscience. Ceux qui nous ont précédés, ils ont compris que le choix idéal, en prenant Abu Bakr Siddiq, radiallahu anhu, lorsqu'on lui a appris que l'investissement du monde, ce n'est pas un investissement qu'on doit vraiment se contenter et être fier de ça, tout ce qu'il faisait, il faisait que des dépenses pour la cause noble de la religion d'Allah. Si vous prenez Ali ibn Abi Talib, lui-même quand il a appris un verset coranique comme Bal tu'thiruna al-hayat ad-dunya, il a compris que l'investissement que nous devons nous vanter, ce n'est pas les biens que nous possédons, ce n'est pas des richesses qu'on détermine à une période, tu vas avoir tel montant, après telle période, tu n'auras plus ce montant, après telle période, tu vas avoir un autre montant, parce que la vie de l'être humain change. Maisha ya mwanadamu katika dunia inapangiliwa na inabadilika. Ukaona wale waliokuwa kabla yetu kama maswahaba waliona na wakasema hatuwezi investire mudunia kama vile watu wenye hatutaiachaka dunia. Kulikuwa waimamu kama vile Imamu Ahmad bin Hanbal, alikuwa katika daula ya Kiislamu, wakimwambia imamu ya kwamba akuje atoe fatwa. Miongoni mwa fatwa walimuomba atoe, walimwambia aseme tu neno moja iko simple. Wakamwambia aseme ya kwamba Qur'ani ilitungwa haikuteremuka, na wakampangia mali, wakampangia cheo. Ilikuwa kuonesha kwamba Qur'ani inaweza iliandikwa saa nyingine vitabu, lakini Imam Ahmad bin Hanbal sababu alijua investissement ya dunia ni ya wakati, ukimupa mali hataenda nayo, ukimupa cheo ataachana nayo. Akaambia ule khalifa mwenye alimpatia ile wakati, akamwambia kwamba siwezi sema ile neno kwa sababu nikisema ndakuwa mimi nasema uongo. Donc alijua valeur ya kujua kwamba investissement ya dunia haiko kile kenye utabakia nacho, lakini investissement ya dunia ni akhera, ndio unapasha ona mbele. Imam Ahmad bin Hanbal katika hiyo wakati wakamfunga, wakamtia mjela, na kitu angesema tu kaneno kadogo kusema Qur'ani iliandikwa. Sasa jinsi mtu ataweza kuuliza na wewe anakuambia hii livre ya Qur'ani, hii kitabu ya Qur'ani yenye mnakuwaka mnasoma iliandikwaka na nani? Kama haukusoma utaanza sema ah, ni Kiarabu, iliandika na Waarabu, ikafanya ukaingia vile huko kinyume na mafunzo, kwa sababu lau anzalna hadha alquran ala jabali la raaitahu khashian mutasadian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Sababu Qur'ani iliteremuka ni maneno ilitoka mbinguni, ndio maana hayabadiliki miaka na miaka, haiko vile kama Nouveau Testament au Ancien Testament. Lakini imamu alikatala geuza neno, manake wale waliokuwa kabla yetu walijua kwamba hawawezi tia dunia muroho, wanapashwa tia dunia kumikono, na wakabakia matendo yakaonyesha kwamba wako na istiqama ya kujua al-akhiratu khairu wa abqa, wakajua kwamba akhera ndio ilikuwa mafanikio yote. Aina ant, leo iko wapi wewe na mimi? Angalia jinsi wale waliokuwa kabla walikimbia dunia wakaichanga kuijua waiinvestire mwa akhera, lakini leo dunia imeingia muroho zetu, alafu akhera imeingia kwa mikono yetu. On est en train de faire le contraire de ceux-là qui nous ont précédés. Aujourd'hui, nous, nous sommes capables, à cause Coranique. Les gens vont se poser des questions. Comment est-ce qu'il arrive que nous puissions remettre en cause même nos propres enseignements coraniques à cause de la vie d'ici-bas? Al-awwal, la première des choses, si tu t'évalues dans ta vie par rapport à tes 24 heures, il y a celui qui ne fait jamais et jamais les 5 prières telles que recommandées parce qu'il démontre qu'il n'a pas les dents. Il est là en train de courir derrière la vie. Et c'est ça la réponse. Parce que nous, on a compris, on met le monde en avant. Au lieu de mettre d'abord akhera en avant, on ne veut pas privilégier d'abord les enseignements d'Allah. Nous sommes en train de prioriser dans nos pratiques d'abord le monde dans nos vies et puis nous mettons akhera derrière nous. Et c'est ça la vie que nous commençons à mettre en pratique actuellement. Tunzo yao ya dini sababu ya dunia. Ukauliza mtu kwa nini hausali, atakwambia bwana, wakati wa kusali mimi nakuwa niko mkazi. Unaona kazi, mtu hawezi ishi bila kutumika. Ukamuuliza dakika 5 ya kuabudu Allah haitaacha unakosa dunia, lakini atakuonesha kwamba iko nyuma ya dunia. Ndio Mtume anakuambia adunia daru man la dara lahu, hapana kimbia kitu kenye wewe umekuta na wewe hautakimaliza. Lakini priorité dans nos pratiques, c'est d'abord le monde. Essayons de quitter l'aspect ibada. Prenons l'aspect éducation dans nos familles. Avons-nous la conscience de privilégier d'abord les akhera pour nos familles ou d'abord nous avons la conscience de privilégier d'abord les dunia pour nos familles? Je vais rappeler une chose très très importante. Par rapport à l'éducation, nous sommes prêts. Aujourd'hui, nous sommes dans des grandes vacances. Les parents sont joyeux de voir que les enfants ont passé des classes. Les parents sont contents de voir que les enfants ont quand même une éducation, ils savent s'exprimer, où ils peuvent se débrouiller dans la vie d'ici-bas. Mais est-ce que les mêmes parents ont pris conscience d'évaluer combien de vendredis ces enfants ont raté par rapport à l'éducation islamique? Combien de vendredis tes enfants, ta femme ont raté par rapport aux enseignements des universités? Parce que il est arrivé que nous avons inscrit nous tous nos enfants dans les écoles qui ne sont pas islamiques, et là-dedans, on ne privilégie pas l'appel du vendredi, et on va évaluer sur 10 mois, sur 12 mois, nos enfants ont au moins 8 à 8 mois où ils ne prient pas le vendredi. Avons-nous pris conscience d'évaluer que nous sommes en train de privilégier d'abord le monde ou nous sommes en train de privilégier l'éducation de akhera pour nos enfants? Combien le font? Combien de vendredis? Combien de parents ont pris conscience? Combien ont pris conscience de s'accompagner avec leurs enfants pour récupérer le vendredi raté? Combien ont évalué ça? C'est parce que dans nos têtes, nous avons la culture de comprendre kama mtoto mwenye alisoma, mtoto licencié njo kufaulu, mtoto mwenye amesoma dini, mwenye amesoma madrasa haiko kufaulu, ataonekana haiko intellectuel. On doit se dire la vérité. Parce que nous devons interpeller notre conscience. Quand on nous dit bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ce n'est pas pour dire seulement que nous devons abandonner l'éducation islamique pour privilégier. Mal asaf shadid. Et ce qui est pire kwa leo, ukiona education yetu ya Kiislamu na si wenyewe mvile ya Goma, ukiuliza kila mtu hapa, uko na mtoto wangapi anasomea fasi kwenyewe anafundishaka vraiment programme islamique? Je parie 80%, si pas 90 ya wazazi wetu Goma.
Tutumake watoto kwa watoto masomo za nini? Sisi kuna programu yenyewe ni kizungu na dini. Unaona sababu gani? Parce qu'il y a un défi ya éducation. Mzazi kuna crainte akajiambia mtoto akasoma par exemple kwa institut islamique, est-ce que iko na même capacité intellectuelle na mtoto malisoma kwa institut ya wengine fulani? Kwa sababu mimba na tuzifanya, comment on dit, publicité ya éducation yenye haiko haitatupatia kitu. Mais c'est parce que nous trouvons que huku kuko madéfis, ndio maana hawa afadhali warate maijumaa lakini wapate formation. Mais est-ce que nous avons pris conscience que huyu mwenye alirater Ijumaa anaweza pata rattrapage wa mwalimu kunyumba wa masomo wa Kiislamu amfundishe? Est-ce que nous avons pris conscience que huyu mwenye anafundishiwa, unajua inakuwa mtihani kwa wale wazazi, unakuwa unakaa mwako unasikia mtoto anatoka ngali mdogo maternelle, primaire, kisha akarudia, wanamtilia chakula, kisha anataka arépéter vile wenyewe alisoma kwa masomo. Unajua ibada gani anafanyaka sana takula? Bali insanu ala nafsihi, kila mtu atajibu nafsi yake. Ona aseme bismillahi wa ala barakatillah, anarépéter maneno ya shirki yenyewe amemfundisha wapi? Bal tu'thiruna alhayata dunya. Il faut prendre conscience sur l'éducation que nous sommes en train d'investir pour nos générations. Huyu mtoto, kesho wewe umefanya investissement gani utajivunia? Ma si vibaya kwako na mimi kusomesha mtoto mzuri mzuri. Mimi nataka tu jua kwamba investissement ya dunia inaenda na investissement ya akhera. Qul ya ibadi alladhi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruhu. حمدك يا الله، من تكلم سمعت صوته، ومن سكت علمت سره، ومن عاش فمنك رزق. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أيها إخوة الإيمان، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Ndugu zangu katika imani, tuko tunakumbushana ya kuona kwamba Mungu alituambia tusiipatie sana priorité tu maisha ya kuipata dunia, tusahau kupata maisha ya kupata akhera. Tumeonesha wale maswahaba wakina Abubakar, wakina Ali, wakina Imamu Ahmad bin Hanbal waliprivilégier sana maisha ya akhera, lakini wewe na mie dunia leo tuko tunaishi mcompétition ya kuprivilégier sana sana éducation, ibada ni ya kutafuta dunia, lakini akhera haiko. Ndio hapo unakutana défi ya éducation ishapotea kwa watoto, kwa vijana. Ndio maana unakuta Mtume ametuambia kwamba kun fi dunya kaanaka gharibun au abirun sabil. Mtume alituambia dunia hii hauwezi ishi nayo na garantie ya 100%. Unapaswa ishi nayo kama vile msafiri, na msafiri anaishi anajiandaa safari yake. Kwa nini mie na wewe tuko naandaa safari tu kwa vile wenye watu wataturisi? Tumeonyesha éducation, tumeonyesha ibada, lakini ingine umnia sasa, ingine inatua sana ni tarbia. Leo sababu ya dunia, kuko vijana wanafanya taalimu ya kutangaza mambo ya sheitani ndani ya mitandao na wanajivunia. Wazazi leo hamjui hizi simu.
Ya miaka, kwa sababu kuna watu wanajua kwamba kuwa na imani inaomba uchunge miaka 40, 50. Wajene biko wana détruire jeunesse. Leo tuko tuna perdre valeur wa jene, hawajua kwamba wakina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu walianza kutumikia dini na wako na âge ya matreza, wanaenda mpaka wanazeeka. Bimaana hakuna wakati ya kusema wewe utapanga kusema njoo ndashikamana na ibada. Leo watu wa jene wako nafanya compétition ya dunia. Angalia siku leo saa ya vendredi, utaona watu wanavuta mambo ya haramu, kisha wanaitia kumitandao, kisha wanaitangaza kwamba wako wanafurahi sababu ya dunia. Wewe umeona watu hapa, vijana sisi kwa sisi humu huwa tunapatiana compétition ya kuonesha mambo yetu ya kidunia entre si na wazazi hawajui tena. Wallahi, leo kumeingia msiba mkubwa, hata wanawake wa Kiislamu, wabinti wa Kiislamu, sababu ya kuprivilégier dunia muroho, wanaanza kuwa walevi. Unafika fasi wanakuambia huyu dada ni wa Kiislamu, hautaamini sababu muroho yake ameingia ndani kukunya haramu, na wazazi hawajui. Kuna wakati mzazi yeye anakuwa kila siku ukimuuliza, wewe na huyu mtoto mnaongeaje? Anakwambia mnashinda mnatafutaka maisha tu, mimi nashinda mnatafutaka maisha tu ya watoto. Hey, sasa wewe haujui kama hawa wameanza kuwa walevi mwako wanatia leo binti wa Kiislamu namuona mtandao anaweka dunia mzima imuone, aseme mimi ni mlevi. Wanapishana mcompétition ya mamoshi za kuingia mkinywa, za kutoka mpua, kwa sababu hawajue tena kama dunia ni daru man la dara lahu, ni nyumba yenye wewe ukianza hawaone kesho. Kesho mitandao ni historia yenye haipotei. Unaweka kitu leo kumtandao, mwenye atakuya miaka 10 anakikuta. Ni sahabu gani? Ni sadaka gani unaacha? Sababu watu wanatumikisha leo mitandao, hawajui kama wataulizwa. Kwa najua kenye unaposti, kesho ukifa, mtoto wako anakomaa, anaangalia kitu kia kwanza, sema mama alikuwa mlevi. Inna lillahi, si msiba ile? Na sisi wote hapa itusumbue. Ni ukiuliza mzazi, unajua mtoto wangu fulani anatumikaka kuenje, mtoto wangu fulani anafanyaka hivi, mtoto wangu fulani make sifa za atakupa za mtoto zote ni za kidunia. Niulize, kuna mzazi hapa ameshasirika? Kama ipo, Allah wallahi amlipe fi dunia wal akhirah. Mzazi tu nyumba yako unasirika, unaikala unasema fulani haukusali, kuanzia saa hii hautakula. Umeshapata siri mwako tu, ushaweza tu kutia tarigere mwako tu. Mtoto unamupunir, unasema mimi nakupa punition leo mwangu, sababu haukusali, hautatoka, hautafanya nini. Lakini wewe na mie bakikutumia tu communiqué, banasema mtoto iko indiscipliné, ile siku unakosa raha, huyu mtoto ananishinda. Inna lillahi, hii si ni kupenda dunia. Ushakosa raha kusema mtoto wako msika anatembea mbarabara, anaonesha mwili wake, kwa sababu Mtume ametukataza kuonesha mwili, lakini sababu ya dunia watu wanaishi kucopier. Man mata ala shay'in bu'itha alayhi wa man tashabaha biqaumin fahuwa minhum. Kama Mtume anakwambia usikopie kopie mubaya, kwa nini leo hauhuzunike kuona mke wako wako tu, mke mwanamiliki anaishi kichwa wazi, anatembea? We tukifika tunawaza imani yako tu pole pole bwana, atashanjaka. Hey. Mbona wakiiba tu document ya parcelle unausikaka wewe usike tu, sababu ni vya kidunia. Sasa unaona bwana, hata mie nilikuwa vile, unaona mtu imani akiwa pole pole. Si mtihani. Hauoni shida mtu avunje sheria ya Mungu kwa leo sababu ya dunia, hauoni shida Relativiser, unatafuta na motif. Hauzike. Suonesha hata hasira watoto wajifiche. Pourquoi la génération, on est en train de perdre notre génération? C'est parce qu'on n'arrive plus à insister, à mettre de la rigueur sur les enseignements d'Allah par rapport à nos enfants, par rapport à nos jeunes. Nous devons mettre de la rigueur. Jivunie ile rigueur ni watoto wanakuwa wanaona, acha nivale hivi baba sinione. Ni sawa. Sababu wewe mbele ya Allah unatoa lawama. Lakini wewe na mimi uone tu shida ya dunia gisi na kumiliki. Wewe mwako na vendredi watu hawaijui. Ni siku nzito. Lakini siku ya anniversaire ya watoto kuzaliwa wewe unaifanya ya muhimu mwako. Sawa? Lakini vendredi si sherehe yako, siku yako tukufu, hauifanyi. Hauvalorize. Mifano ni wazi tu. Mtu anakuambia uvae aje? Nguo yako nzuri ya zamani, unukie vizuri, lakini ukiona Ijumaa wewe unalamka kwa matia kama ni Ijumaa. Wewe kisu tu lamka leo, mimi sikulenga, mimi nakuwa nakumbusha hii kila siku. In takunu fi shay'in fakunu fihi, ukakuwa mkitu kipende, wewe tangaza Uislamu bwana, sioneshe kama uko Muislamu. Ni Ijumaa na kanzu tu kuivaa ni mtihani kwako, na kofia tu kuonesha watu wakamwambia, mbona leo unavaraka tu kofia kila vendredi, unasema leo ni siku yetu bwana, siku nzito, ndio siku dunia itaisha. Hauko hauvalorize. Wangekwambia mwenzako mwanadamu akikuita kesho kufete, unaanza angalia kiato chini mpaka juu, useme leo watu watasantiri. Inna lillahi. Hii ni msiba tu ya kuonesha kama dunia imetuvaa sote, imetuvaa. Lakini Mungu akasema bal tukthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Dunia hii situsubaze sana kwa sababu sio yetu, akhera ndio kwetu. Wengine walifanya madepense sababu ya kuitafuta akhera. Ndio jinsi Muislamu anapaswa ishi kufanya depense kuitafuta akhera, sababu ataipata dunia na akhera. Alwaqtu kasayf fa in lam taqta'u yaqta'uka, wakati ni kama vile mpanga, ikiwa kama utauheshimu inakuwa inakuvunja wewe mwenyewe. Amri ikianzia kwa Mola wetu ikasema ya kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yakfi yaqul Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda an sahaba minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka at-tawwabur rahim. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا نعوذ بك أن نشرك بك ولا نعلم ولا لا نعلم يا رب العالمين. ونستغفرك من جميع ذنوبنا الذين نفعل ما لا نعلم ولا لا رب العالمين. Allah tuinue vitanda vyetu vizalili mbele yako ya Rabbul Alamin. Hakika sisi ni wakosefu ya siri na ya wazi ya Rabbul Alamin. Kwako tumeshtakia udhaifu yetu ya Rabbul Alamin. Tujalie dunia istawale roho zetu ya Rabbul Alamin. Tujalie akhera ndio tawale roho zetu ya Rabbul Alamin. Tufungulie maisha yetu ya dunia na akhera kwa huruma yako ya Rabbul Alamin. Tunakuomba wasamehe waaminifu wote ulimwengu mzima ya Rabbul Alamin, wanaume kama vile wanawake ya Rabbul Alamin, wale ambao wameshatangulia ndani ya makaburi ya Rabbul Alamin, miongoni mwao na baba zetu ya Rabbul Alamin, miongoni mwao na mama zetu ya Rabbul Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu wasamehe na warehemu kwa utukufu wa siku ya leo ya Rabbul Alamin, wahifadhi na adhabu ya kaburi na adhabu ya moto ya Rabbul Alamin, na tujumainishe nao katika pepo yako ya ilahi awwalin wal akhirin. Allahumma jamilna bil afiyati wassalam. اللهم جملنا بالعافية والسلام. اللهم جملنا بالعافية والسلام، واحفظنا بالتقوى والاستقامة، وعلينا من موجبات الندى، إنك سميع دعاءنا يا رب العالمين. اللهم حسبي رب من المربوبين، حسبي خالق من المخلوقين، حسبي ساتر من المستورين، حسبي ناصر من المنصورين، حسبي رازق من المرزوقين، حسبي الله حسبي، فإن الله فقل حسبي الله لا إله إلا لا إله إلا هو رب العرش العظيم. اللهم لا يا من لا يحتاج إلى بيان وتفسير، حاجاتنا كثير وأنت عليم بها خبير، اقضي حاجاتنا يا رب العالمين. إن وعد وعدك لك لا تخلف الميعاد.
يا عليم وسلم إن لا تحتك سترنا وفي وفونا كلنا حيث كنا. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، الحمد لله رب العالمين. عباد الله، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. أقيموا الصلاة.